Kidodosa, mtu ambaye yoyote atakaye kujaribu, usiogope, tumia silaha hizo.
Naam. Sawa.
Karibu mwanangu.
Zaba.
Salama za nyumbani.
Salama tushika.
Marahaba mwanangu, za safari.
Ah, huko kwema tu.
Mbona unakaa hapo hilo mwanangu Kidodose? Unafanya biashara gani?
Ah, siuzi kitu mama. Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa? Haya mwanangu.
Naomba niongeze.
Pole sana mwanangu. Naona umetembea sana najua hili eh? Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, za huko mwanangu?
Safi mama Shamu.
Marahaba.
Wema huko?
Kwema, sijui nyie.
Tunashukuru Mungu mama, tujambo.
Ndio.
Vipi mama Kidodose alishakwambia kitu chochote kuhusu kule tulipotoka siku ile?
Hajaniambia chochote lakini ndio hapa kafika, yupo hapa naye.
Basi akikujulisha chochote basi nijulishe mama.
Sawa. Pale ataponijulisha chochote nitakufahamisha.
Basi sawa mama, nashukuru. Haya ndio hilo mama, nilikuwa nakusalimia.
Haya.
Haya mama.
Nani wewe mama?
Mwanangu Jabiri. Haya baba.
Mama, ili
Sijui biashara gani unafanya kwenye hilo kapu?
umu mama, sifanyi biashara yoyote. Hilo unamkumbuka yule mganga Kidoti tulipoenda kumpeleka shangazi?
Aha. Nakumbuka.
Pale kipindi natoka nadhani aliniita. Kipindi ameniita ameniambia kwamba kesho yake nirudi nikiwa peke yangu.
Ndio.
Hivyo leo asubuhi nimeenda, nimekutana naye. Nilivyoenda kule ameniambia yote, na ndipo aliponikabidhi hili kapu. Hili kapu lina silaha zote mama.
Silaha?
Ndiyo mama. Za kupambana na mbaya yoyote, mchawi yoyote. Na uwezo wa kupambana naye. Kuna kila kitu humu.
Adui yupi tena mwanangu?
Sisi baba mkubwa Ndele. Baba mkubwa Ndele yote anayoyapanga yule mganga Kidoti alikuwa anajua na kaniambia. Kaniambia yote kwamba babangu mkubwa anataka kunitoa kafara.
Anataka kutoa kafara wewe?
Ndiyo mama.
Kwa hiyo sasa zana ndio ziko humu.
Aswa na kwa ajili ya usalama wangu kaniambia mimi nikitaka niwe salama nimiliki huu mkapu wenye silaha zote nipambane naye.
Mwanangu Kidodose, utaiweza kweli vita hii?
Mama, hii vita nitaiweza na nilikuwa naitaka asu kwa sababu mimi sikupenda babangu mkubwa kufanya haya anayoyafanya, lakini kalianzisha, nitalimaliza.
Kwa sababu ninavyojua mimi mwanangu Kidodose, vita hii haishagi.
Mama, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, kitaisha tu.
Haya, jitahidi.
Sawa mama.
Mshirika, Kidawa ameifanya kazi imekuwa ngumu sana.
Mimi nilisema mkuu, nitumeni mimi. Kidawa kajifanya kimbelembele. Ona sasa ameleta kitu sio sahihi kwetu.
Sasa sijui nifanye nini.
Mkuu, nitume mimi. Nakuhakikishia nguo ya Kidodose naileta hapa.
Sawa. Sasa sikiliza mshirika, inatakiwa usiende na nguo zako hizi, kwa sababu ukienda pale watakuuliza kwamba umefuata nini, ila inatakiwa uende na nguo zako za kazi,
Sawa.
kwa sababu zile ukizivaa watu hawawezi kukuona. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Basi wewe unaweza ukaenda.
Sawa.
Ni nani aliyokutuma uje kuchukua nguo yangu?
Nendeni. Ndele.
Ndele? Ah, kumbe. Sawa sawa. Ngoja huyu mchawi nitakachofanya akahadisie huko. Na mtia bakola mpaka atajuta, ajue mimi ndio Kidodo.
Ai, ewe, jamani. Jamani. Jamani, niache na mzigo wako hiyo hapo. Niache niende. Niache.
Nenda zako. Na nitamfuata Ndele huko huko alipo. Ama zake ama zangu. Na ngoja niende.
Shirika.
Bamkubwa, bamkubwa, toka nje, nimekuja kwa niaba yako. Toka nje na maneno kwa ajili yako, nimeshakuchoka. Leo nimekuja kishari. Bamkubwa, nadhani salamu zangu umezipata. Sasa hivi mimi sina udugu na wewe. Umemtuma mchawi wako le haje kunichukulia nguo. Salamu kakuletea. Sasa nimekuja kukwambia kuwa mimi na wewe udugu hakuna. Liwalo na liwe.
Unajua Kidodose, wewe ni mtoto mdogo sana.
Mimi ni mtoto mdogo kwa kuniona, lakini kwa mambo sio mtoto kama unavyonifikiria. Na umelianzisha na mimi nitalimaliza. Kama utayakanyaga au nitayakanyaga mimi, potelea pote. Ila mimi na wewe udugu naye sina.
Sawa, kama unaweza kufanya hivyo fanya.
Na nitafanya na kuahidi, lazima nikuue, lazima nikuue, ama zako ama zangu. Na ndio maana utajua kwa nini babangu kaniita Kidodose King. Na kama jo mwenyewe
Hapana, Kidodose usiniue. Nimewaua wengi.
Mnajiona wajanja kuwaua watu ambao hawana hatia na kuwatesa.
Hapana baba, hapana. Hapana.
Sasa huu ndio mwisho wenu.
Hapana baba, usiniue.
Huu ndio mwisho wenu, na tena mmeyakanyaga. Kwangu Kidodose mmeyakanyaga. Naanza na wewe. Hii tabia